Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Februari 18 mwaka 2023. Hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi katika maisha yetu. Tunasema asante kwa namna ambavyo umetupatia afya njema kila mmoja wetu. Tunasema asante kwa sababu hata katikati ya changamoto, wewe umedumu kutembea nasi kila mmoja wetu, ukitushika mkono na kusema, mwanangu njoo, nimekwisha kuitengeneza njia. Baba yetu wa mbinguni, asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika udumu kuwa pamoja nasi. Uwepo wako uende pamoja nasi, na zaidi sana Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuyashika yale ambayo tunajifunza, ili hatimaye tukafanye vizuri katika dunia hii. Baba, tunakushukuru kwa sababu utatenda hivyo na kuzidi. Na si hivyo tu, bali utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Enda nasi sasa na hata milele, katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema wakala katika ukombozi. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 na ile aya 5. Neno la Mungu linasema, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa asili moyo ni mwovu, na ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Ayubu sura ya 14 na ile aya ya 4. Hakuna uvumbuzi wa mwanadamu unaoweza kuleta tiba kwa nafsi itendayo dhambi. Chemchemi ya moyo lazima isafishwe kabla ya vijito kuwa safi. Yeye ambaye anajaribu kufika mbinguni kwa matendo yake mwenyewe katika kutunza sheria, anajaribu kitu kisichowezekana. Hakuna usalama kwa mtu ambaye ana dini ya kisheria tu na namna ya utauwa. Maisha ya Mkristo sio maboresho au uboreshaji wa karne ya zamani, bali ni mabadiliko ya asili ya zamani. Kuna kifo kwa nafsi na dhambi na maisha mapya kwa pamoja. Mabadiliko haya yanaweza kuletwa tu na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Roho ndiye anayefanya kazi ambayo imefanywa na mkombozi wa ulimwengu. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu moyo unatakaswa. Kupitia kwa Roho Mtakatifu waumini wanakuwa washirika wa asili ya uungu. Kristo ametoa Roho wake kama uwezo wa Mungu ili kushinda mielekeo yote ya kurithi na iliyokuzwa ya uovu na kukaza tabia yake mwenyewe juu ya kanisa lake. Roho wa Mungu katika kazi yake katika moyo wa mwanadamu ni kama upepo ambao hauonekani, lakini athari zake zinaonekana na kuhisiwa. Nguvu hiyo ya kuzaliwa upya ambayo hakuna jicho la mwanadamu linaloweza kuiona huzalisha maisha mapya katika nafsi, inaumba kiumbe kipya katika sura ya Mungu. Wazembe na watukutu wanakuwa wazito, walio wagumu wanatubu dhambi zao, na wasioamini wanaamini. Mcheza kamari, mlevi, mwasherati huwa thabiti, mwenye kiasi na safi. Muasi na mkaidi anakuwa mpole na mfano wa Kristo. Tunapoona mabadiliko haya katika tabia, tunaweza kuhakikishiwa kwamba nguvu ya Mungu ibadilishayo imembadilisha mtu kikamilifu. Yule amtegemeaye Yesu kwa namna rahisi, imani kama ya mtoto, anafanywa kuwa mshirika wa asili ya uungu kwa njia ya uwakala wa Roho Mtakatifu. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na huo ndio mwisho wa tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.